Maisha ni safari ndefu sana. Maisha ni kama hadithi ndefu yenye mfululizo wa matukio. Matukio mbalimbali ya kuhuzunisha, kufurahisha, pia kusisimua. Katika maisha yangu nilibahatika kukutana na mwanaume ambaye ndiye mwanaume pekee aliyeteka hisia za moyo wangu, na si mwingine ni mwanaume Jamal. Jamal ni mwanaume niliyetokea kumpenda kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Kiukweli sijawahi penda kama nilivyompenda Jamal. Jamal pia alinipenda, aliniheshimu, alinithamini. Jamal aliona mimi kama ndo malaika na malkia wake hapa duniani. Hakuthamini mwanamke yoyote tofauti na mimi. Kiukweli alinipenda sana. Mimi na Jamal tulikaa kwenye mahusiano takriban miaka 7 bila kupata mtoto. Nilibahatika kubeba ujauzito wa Jamal na tukatarajia kupata mtoto ambaye angeongeza furaha maishani mwetu. Cha kusikitisha, mtoto ambaye tulitarajia atuongezee furaha na kuzidisha upendo katika familia yetu ndiye mtoto aliyekuja kuvunja furaha yetu. Jamal alihangaika kwa ajili yangu nilipokuwa napata tabu, alinisaidia. Alipigana kadri ya uwezo wake kuokoa maisha yangu. Jamal, mume wangu, nakupenda sana. Nami pia najua unanipenda sana. Najua unahangaika kwa ajili yangu, lakini sio wakati. Tayari umeshachelewa. Najua nitakuacha katika wakati mgumu, lakini mimi pia sina namna. Nakupenda Jamal. Nakutakia maisha mema. Ubaki ukiwa mwenye furaha.